When you don't believe in yourself, you can't do anything.
Usipojiamini huwezi kufanya chochote.
Kutana na Angella Sama Namubiru, nyota anayechipukia wa TikTok. Akiwa na wafuasi zaidi ya milioni 5 kwenye mtandao wa TikTok pekee, Angella ni miongoni mwa nyota wenye wasifu mkubwa kwenye mitandao ya kijamii katika eneo la Afrika Mashariki. Lakini kung'ara kwake kumeambatana na kumbukumbu ya kusikitisha. Mwanadada huyu alionewa sana kutokana na rangi yake nyeusi ya ngozi kutoka kwa vijana na wazee.
I don't want to see other people going through what I went through.
Sitaki kuona watu wengine wakipitia yale niliyoyapitia, kama vile kupata maoni kutoka kwa mashangazi kwamba ngozi yangu si nzuri vya kutosha na kwamba ninapaswa kuichubua kidogo.
Receiving comments from aunties that my skin is not good enough, I should lighten up my skin. So I wanted to be an example to these young ladies or young people that you can come from a poor family and you also fight for yourself and get something from it.
Nilitaka kuwa mfano kwa vijana hawa kwamba unaweza kutoka katika familia masikini na pia ukajipigania na kupata kitu kutoka hapo.
Ni msichana aliyekulia kijijini anayefanya biashara yake katika maeneo ya mashambani nchini Uganda, na kwa hivi sasa amejawa tabasamu na uchangamfu.
When they tell you they don't like your skin color, you're black, you're not beautiful, it affects you as a woman, because I also want to feel like I'm beautiful enough, like the society beauty stuff.
Wanapokuambia kuwa hawapendi rangi ya ngozi yako, wewe ni mweusi, wewe si mrembo, inakuathiri kama mwanamke, kwa sababu mimi pia nataka kujisikia kama mimi ni mrembo vya kutosha.
But I had to sit down and look at myself, and I said, even if I change myself, no one, even I will get people who won't me.
Ila ilinibidi nikae chini, nijiangalie na kusema hata nikijibadili, bado nitapata watu ambao hawatanikubali. Ila nikikaa hivi nilivyo, labda watu watanipenda na huwezi amini kilichotokea.
But if I stay as I am, maybe people will fall in love with me.
Hivi sasa ninajipenda zaidi kuliko mtu yeyote.
And guess what? It happened. Right now, I love myself more than anyone.
Ninajiangalia kwenye kioo na kujiambia, niwe kamili au la, mimi ndivyo nilivyo na sitaki kujibadilisha.
I look at myself in the mirror and I feel like, yeah, I am me. Whether I'm not perfect or I'm perfect, I am me. I don't want to change myself.
Maudhui yake pia yametikisa kimataifa. Ameshinda tuzo ya Africa Social Star Award ya mwaka 2022 kipengele cha chaguo la watu.
To win People's Choice Awards, it makes me feel happy because I know kids are going to be inspired and they're going to know that things are possible.
Kushinda tuzo ya chaguo la watu kulinifanya nijisikie furaha. Najua watoto watahamasika na kuamini kwamba kila kitu kinawezekana.
So it makes me really happy and excited because right now I feel like I did it.
Hivi sasa najihisi kwamba nimefanikisha hilo.
Yes.
Kwa hivi sasa ameanzisha taasisi ya kusaidia watoto kujikubali zaidi na wanakotokea, akiamini kwamba kizazi cha sasa kinaweza kuwa chachu ya mabadiliko.
So you have to first believe in yourself to be able to be strong and say something to the world.
Unapaswa kwanza kujiamini mwenyewe ili kuwa jasiri. Ndiyo maana ni kazi yangu kuwafundisha watoto hawa kwamba wanaweza kuwa chochote wanachokitaka katika maisha haya, kwa sababu mimi ni mfano sasa hivi.
So that's why it is my job, me as a person, to teach these kids that they can be anything they want in this life. Because I'm an example right now.